Mtoto Yunus Baraka mwenye umri wa miaka 6 aliyekuwa amelazwa katika wodi ya 4 hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro ameruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kulazwa kwa siku 8 akiuguza majeraha yaliyopelekea baba na mama yake kufariki dunia katika ajali ya gari mkoani hapa. Ajali hiyo ilitokea Machi 22 mwaka huu eneo la daraja la Kiyegea, barabara kuu ya Dodoma-Morogoro, wakati wazazi wao wakisafiri na watoto wao watatu kutoka Morogoro mjini kwenda Gairo, baada ya gari walilokuwa wakisafiria aina ya Noah kugongwa na lori lililosababisha vifo vya abiria watano kupoteza maisha na wengine watano kujeruhiwa. Wanandoa hao walipoteza maisha na kuacha watoto wao watatu wakijeruhiwa katika ajali hiyo, akiwemo Grace Baraka, Yunus Baraka na mtoto mchanga, ambao kwa ujumla walipatiwa matibabu kwa nyakati tofauti na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Akizungumza na Mwananchi Digital muda mfupi kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani, mtoto Yunus Baraka amesema kuwa ameruhusiwa na daktari baada ya afya yake kuimarika na anaenda kucheza na rafiki zake.
Nimepona naruhusiwa nirudi nyumbani. Naenda kucheza na wenzangu. Gile, Eliki, Elia, Yohana, Yaredi, watoto wengine.
Mkazi wa kijiji cha Ihenge, kata ya Chigela, wilaya ya Gairo, Victoria Tangasi, ambaye amewasimamia watoto hao, anasema anawashukuru madaktari kwa kazi ya kuhakikisha watoto hao wanapata huduma za kimatibabu.
Mimi nashukuru madaktari na manesi kwa huduma yao nzuri ambayo wameitoa tangu mwanzoni mtoto alipofika hapa, wamemhudumia tu vizuri na mpaka leo hii tunatolewa. Watoto walikuwa watatu, ila hapa hospitalini amefika Grace na Eunice. Grace karuhusiwa, ipo nyumbani, hali yake inaendelea vizuri, na Yuni hali yake inaendelea vizuri. Natoa ushauri kwa madereva wakiwa barabarani, naomba waepuke, wawe makini na kuepuka ajali zinazoepukika.
Muuguzi kiongozi wodi ya watoto nambari 4 hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Zaituni Pwetete, akaeleza namna walivyopokelewa watoto hao tangu siku ya kwanza.
Kwa upande wa matibabu kuhusiana na yale majeraha, kwa sababu vidonda bado havijakauka vizuri, ila vinaendelea kupona. Kwa hiyo wataendelea kwenda kufunga vidonda kwenye hospitali za karibu wanazoishi, kuhakikisha wanaweka mazingira safi na watoto wanakuwa safi ili wasije wakapata maambukizi mengine. Kwa mfano kama hawatazingatia usafi, na maana vile vidonda vitarudi tena kuharibika, vitakuwa vichafu. Au wanaweza wakapata na maradhi mengine madogo madogo nyemelezi, kwa mfano mafua, homa, kukohoa, kwa hiyo wanaweza wakapata. Kwa hiyo tunawaomba watunze vizuri watoto wetu ili waje kuwa msaada baadaye.
Hapa muuguzi huyo kiongozi anatoa maelekezo ili kuepusha watoto hao kupatwa na magonjwa ya kuambukizwa. Ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Noah Machi 22 mwaka huu ambalo liligongwa na lori baada ya mfumo wake wa breki kushindwa kufanya kazi na kusababisha ajali hiyo na kujeruhi watano, ambapo kati ya abiria hao waliofariki wawili ni wanandoa ambao walikuwa na watoto watatu. Subscribe Mwananchi Digital.